Na vijana na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wamepanga maandamano Jumatatu ya leo kushinikiza serikali kuwaachilia vijana waliotekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa serikali. Kujua hali ilivyo hapa jijini Nairobi, tunaungana sasa na mwanahabari wetu David Muthoka. Muthoka, uko kona gani ya Nairobi na je, hali ikoje?
Niko katika barabara ya Kimathi na hapa haswa ni katikati ya jiji la Nairobi, ambapo leo kulikuwa na dalili za maandamano ya kwanza mwaka huu mpya wa 2025, ambapo baadhi ya waandamanaji walikuwa wamesema kwamba leo watakuwa wakiandaa maandamano makali hapa katikati ya jiji la Nairobi na pia katika barabara kuu nchini kama vile barabara ya Thika Super Highway na barabara ya Mombasa Road. Lakini kufikia sasa, kuanzia asubuhi, hilo halijashuhudiwa. Ila katikati ya jiji la Nairobi kuna mshike mshike, kuna hofu kidogo. Ukiangalia pia wale wakazi na wapita njia ni wachache, hakuja kuwa na msongamano wa magari, na kwa wingi katikati ya jiji la Nairobi kuna maafisa wa polisi. Nikiweza kukuchorea taswira kama ya hapa katikati ya jiji la Nairobi, ukiangalia hapa kuna lori la maafisa wa polisi ambalo limekuwa hapa kuanzia mwendo wa saa 2 asubuhi. Na sio hili tu, tumeshuhudia magari mengi yanayobeba maafisa wa polisi, ikiwemo pia magari aina ya pickup. Pia kuna magari mengine tu ya kawaida ambayo maafisa wa polisi wanatumia kudumisha usalama na pia kuweza kukabiliana na wale waandamanaji ambao pengine wanatarajia kuwa watakuwa wakitokea kuja kuandamana dhidi ya visa vya utekaji nyara. Ukiangalia hili ni moja kati ya magari ambayo pia tumeyaona yakipiga raundi hapa katikati ya jiji la Nairobi siku kutwa, na bila shaka wapo tu. Hii ina maana kwamba kwa lugha ya Kimombo wanasema wako kwa ground, hao maafisa wa polisi wamekita kambi hapa, na pia kuna wale ambao wanapiga doria katika barabara nyingine kama vile Moi Avenue, pia kuna eneo la Kenyatta Avenue, pia kuna maeneo mengine kama vile upande wa Tom Mboya. Wote wako hapa kuhakikisha kwamba dalili yoyote ya maandamano itakapotokea watakuwa bila shaka wako ange kuweza kushughulikia swala hilo. Lois, niweze kukutaarifu kwamba mwendo wa saa 4 hivi hadi saa 6 tumeshuhudia kundi la wanawake waandamanaji ambalo lilikuwa tu mita chache kutoka hapa nilipo, nje tu ya majengo ya Nation Center, ambapo tumeona wakiimba na kufanya maombi, mwanzo wakiweza kufurahia kule kuachiliwa kwa wakosoaji wana wa serikali, lakini pia wakifanya maombi yao haswa kwa Mwenyezi Mungu, wakitaka wakiomba kule kuachiliwa kwa vijana wengine ambao kufikia sasa bado hawajawachiliwa. Wakati tunapozungumza tunafahamu fika kwamba kuna yule mchoraji ambaye anaitwa Kibet Bull ambaye kufikia sasa mahali aliko ni kitendawili. Pia kuna vijana wengine kama vile Steve Kavingo ambao hawajulikani mahali walipo, hata licha ya wenzao kama vile Bernard Kavuli, Ronnie Kiplangat pamoja na Billy Mwangi leo asubuhi kuweza kupatikana. Hivyo basi kuhusiana na maandamano hayo hayajafanyika. Wapo wale ambao katika mitandao ya kijamii walikuwa wanasema ni sharti leo watokee, hatujaweza kuwaona, lakini tunasubiri tu, manake bado tu wengine huenda wakasema siku bado ni changa. Tunasubiri kuona hali itakavyokuwa hasa tunapoelekea saa za jioni. Lois Ongui.
Asante sana David Muthoka. Mtazamaji wangu, tuondoke.